Maagano hayo ambayo Mwenyezi Mungu aliyaweka. Na nabii Yeremia ni tofauti na manabii wengine. Huyu aliwekwa kuwa ni nabii wa mataifa yote, si tu kwa ajili ya Wayahudi tu. Aliwekwa kuwa ni nabii wa mataifa. Jambo la pili ambalo nabii Yeremia alipewa jukumu la kufanya, aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba utume wake utakuwa ni wa kuwaonya wafalme wa ukoo wa Daudi wasiomudu kutimiza wajibu wao inavyotakiwa, na hivi kusababisha maafa, kwamba mara hawa wafalme kwa sababu ya kutofuata maagizo ya Mungu walisababisha hawa wana wa Israeli wapewe adhabu mbalimbali. Walikosa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu, na hivi adhabu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni halali yao. Wakawa uhamishoni kwa miaka karibia 39 hivi 40 kwa sababu ya hao wafalme. Lakini pia Mwenyezi Mungu, jambo la tatu alilomtaka nabii Yeremia awe nalo na alitimize ni kwamba nabii awe na moyo wa mapendo, awe na moyo wa mapendo, na anatumwa kwenda kung'oa na kubomoa. Kung'oa vile ambavyo vimeota, lakini pia kubomoa vile ambavyo viko vimesimikwa lakini havifai, viondolewe. Alipewa wajibu huo nabii Yeremia. Alipewa wajibu wa kuharibu na kuangamiza. Wajibu wa nabii Yeremia alipewa. Ndio maana nadhani mwanzoni alianza kuwa na mashaka, sasa huyu Mungu anakokwenda ananiambia mimi niwe nabii, lakini ananipa kazi kubwa, ananipa kazi ngumu. Na haya kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, unaweza ukasema haya inaendana au iko tofauti na moyo huo wa mapendo ambao nabii Yeremia anaalikwa awe nao. Sasa kama ana mapendo, kwa nini ang'oe? Kama ana mapendo, kwa nini abomoe? Lakini ndivyo Mungu alimtaka. Kama anabomoa, anang'oa, iwe ni kwa mapendo. Kama anaharibu, iwe ni kwa moyo wa mapendo. Na hivi ndio maana nabii Yeremia alipokea utume ule kwa moyo mkunjufu na akamshukuru Mungu kwa kuwa amempa wajibu huo, amempa utume huo. Wapendwa, leo hii ndugu yetu padri mpya, nifurahi sana Father baba paroko wa parokia hii anasema padri mshasha. Huyu ni mshasha. Ni padri mshasha. Leo anatualika tuje kumshukuru Mungu. Labda ni vizuri tukatafakari kidogo. Kumshukuru Mungu ni tendo la uungwana, ni tendo la kiutu. Mtu ambaye hamshukuru Mungu hana uungwana, hana utu. Lakini pia ni tendo la ukarimu, lakini pia ni tendo la upendo, ni tendo la unyenyekevu. Bado niko naendelea tu kumshukuru Mungu. Tumpigie makofi kwanza Mwenyezi Mungu. Nadhani hamkunifuata vizuri, naomba nirudi tena. Kumshukuru Mungu ni tendo la uungwana, ni tendo la utu, ni tendo la ukarimu, ni tendo la upendo, ni tendo la unyenyekevu, ni tendo la kujali, ni tendo la kutambua na kujitambua. Huku na hesabu, ni tendo la kuwa tayari kwa wajibu ulio mbele bila kujali ugumu au wepesi. Ni tendo la furaha.
Ni tendo ambalo ndani yake hamna huzuni. Ni tendo ambalo ndani yake hakuna kujali mateso. Ni tendo ambalo ndani yake hakuna dhuluma. Ni tendo ambalo ndani yake hakuna fitina. Ni tendo ambalo ndani yake hakuna chuki. Ni tendo ambalo ndani yake hakuna hiana. Ni tendo ambalo ndani yake hakuna visa. Ni tendo ambalo ndani yake hakuna kusingizia wala kusingiziwa. Kwa kuwa ndani ya tendo hilo unapomshukuru Mungu, maanake ndani ya tendo hilo kuna nguvu ya Mungu mwenyewe katika kukomboa, katika kuokoa, katika kulinda, katika kutegemeza, kama asemavyo Mtakatifu Paulo katika waraka huo tuliosikia, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo tuliosikia leo. Mtume Paulo anasema, namshukuru yeye aliyenijalia nguvu, ndiye Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye ameniamini na kuniingiza katika utumishi wake. Na maneno haya kwa kweli ndiyo maneno ya padri wetu mpya huyu wa siku ya leo. Ndiyo maneno yake leo, naye anasema kama Mtakatifu Paulo kwamba jamani, njoni tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndiye anayetujalia nguvu, ambaye ndio huyo huyo Kristo mwenyewe Yesu, ambaye ni Bwana wetu, ambaye amemwamini na amemuingiza katika utumishi huo wake. Baada ya kusema hayo, naomba niwaalike tuimbe kawimbo kamoja kazuri ambako kalitungwa na mtunzi wetu Felician Albert Nyundo. Bahati nzuri sana wale waliokuwa Kigoma kwenye upadirisho waliwimba wale wanakwaya wa siku ile. E Bwana, tunakushangilia, tunakushangilia. Twende. E Bwana, tunakushangilia, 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 tunakushangilia. Vigelegele tunakupigia, sifa na heshima tunakutolea, na wote tunasema wewe uliye mtukufu, utujalie amani viumbe wako. Wewe uliye mtukufu, utujalie amani viumbe wako. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kazi yake hiyo. E Bwana, tunakushangilia, tunakushangilia. E Bwana, tunakushangilia, tunakushangilia. Vigelegele tunakupigia, sifa na heshima tunakutolea, na wote tunasema ndiwe uliye mtukufu, utujalie amani viumbe wako. Ndiwe uliye mtukufu, utujalie amani viumbe wako. Baba huyu ana wajibu pia wa kufanya taifa na mataifa yote yaendelee kumkiri Mungu kuwa ni Bwana wao. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. E Bwana, tunakushangilia, tunakushangilia. E Bwana, Tunakushangilia, sifa na heshima tunakutolea. Na wote tunasema ndiwe uliye mtukufu, tujalie amani viumbe wako. Ndiwe uliye mtukufu, utujalie amani viumbe wako. Ndugu yetu huyu hakuona kama ana sababu za kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kona mbali wapi huko. Aliona aanzie hapa pia nyumbani, aanzie hapa nyumbani, kama vile Yesu Kristo ambavyo alirudi nyumbani na kule akapewa kitabu kama tulivyosikia katika Injili ili asome. Akapekua mahali palipoandikwa vizuri kabisa maneno ya ambayo yanaonesha utume wake aliyokuja kuufanya duniani. Sema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta ili niwahubiri maskini habari njema. Awahubiri maskini habari njema. Baba Alexi ana nia hiyo, kuwahubiria maskini wawe na habari njema. Sasa maskini, mimi na wewe tunaweza kuwa ni maskini pia. Inawezekana nikakataa nikasema mimi sio maskini bwana, lakini umaskini wangu na umaskini wako na umaskini wake tunaweza kuwa tunatofautiana. Umaskini gani? Wa mali, wa fedha, umaskini wa roho. Ndugu yetu anakuja kutulisha neno la Mungu. Alipewa wajibu huo, aende mpaka kona za pembezoni. Siku ile mashamba askofu anawapa daraja hilo, aligusa, alihimiza hilo, akifuata maneno au kauli za Baba Mtakatifu Francisco, Baba aende pembezoni. Na sasa amekuja nyumbani, lakini pia hata hapa nyumbani wapo maskini wanahitaji kusikia hiyo habari njema. Lakini na huko kwingine kote atakakokwenda wapo maskini wanahitaji kusikia habari njema. Na atakapofanya hivyo, anaendelea kufanya tendo lile la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema kumshukuru Mungu sio kitu kidogo, ina mambo mengi humo ndani. Ndio maana nikayataja, umeyahesabu, yako mengi mle ndani. Lakini pia kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sio lazima aende tu kwenye gereza la Kasulu kule. Wafungwa tuko wengi, waliofungwa kimwili wapo, lakini pia waliofungwa kiroho wapo. Na hii ni sehemu pia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu atakapotimiza wajibu huo. Baba, tunakutakia mafanikio mema katika kuwafanya watu waliofungwa waweze kufunguliwa. Wengine wamefungwa na maibilisi, ni kazi yake, na katika kufanya hivyo atakuwa anaendeleza hili tendo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwafanya vipofu waweze kuona tena, vipofu waweze kuona, lakini pia kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wapendwa, tuendelee kumwomba mama yetu Bikira Maria, huyo ambaye leo tunaadhimisha misa ya shukrani, misa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na padri wetu mpya Padre Alex Bizimana, tukiendelea kuungana kwa pamoja. Mama Bikira Maria, mama wa kanisa, yeye anasali pamoja na kanisa, basi aendelee kumtia nguvu ndugu yetu anapoanza utume wake. Kama alivyosema mwenyewe, basi anapoanza utume wake anamshukuru Mungu siku ya leo, lakini anajua kabisa kumshukuru Mungu ni kumuomba tena ili amjalie mambo mengi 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 yaliyo makubwa, yaliyo mazuri, yanayoweza kuendelea kusifu adhama yake Mwenyezi Mungu. Basi ni nafasi hii tuitumie Tukimwomba mama yetu huyo mwenye moyo safi ambaye Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu alikubali kukaa ndani yake na akawa neno wa Mungu, akatwaa mwili ndani ya tumbo la mama Bikira Maria, ni kwa sababu ya ule moyo safi aliyokuwa nao. Basi tuendelee kumwomba mama yetu Bikira Maria mwenye moyo safi atuombee, lakini kwa namna ya pekee amuombee ndugu yetu anapoanza utume wake huu wa upadre, basi aweze kufanya vyema. Niwatakieni maadhimisho mema. Sherehe oye! Tumsifu Yesu Kristo.